Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Reality of Life. Hapa mimi bwana naitwa Anderson Tunje Mwabaya, na leo mjadala wetu ulikuwa unataka tujadili kuhusu, je, mtu anafaa kuolewa akiwa na umri gani? Unafaa kuolewa ukiwa na umri wa miaka ngapi? Ama unaolewa na mwanaume amekupita umri ama umempita? Ni vipi? Tutajua tu leo ya kwamba, maanake niko na wenzangu hapa watakueleza kwa nini mtu uolewe na mtu wa miaka ngapi. Niko na mwenzangu hapo, unaitwa nani bwana? Waambie.
Cyrus Makina Makori ndio babangu, Matiringa mwenyewe.
Matiringa. So tuko paka na Cyrus Makori Matiringa. Aye. Na tuko na mwenzetu mwingine hapa,
Betty Mlei.
Betty Mulei.
My good name is Oliver Wandabwa Msambai.
Lazima ulikuwa uongee kizungu tu.
I'm a learned fellow.
So mtazamaji wetu, hii mjadala huwa tunapeana nafasi pia wewe kucomment, kusema views zako. Kama kuna mahali tumeongea kitu hakiendi vizuri, wewe unaturekebisha kwa comment, unaweka pale view yako, tunajadiliana. Je, nataka kuanza swali la kwanza. Mtu anafaa kuolewa akiwa na umri wa miaka ngapi? Na najua wengine hapa mmeokoka, so mtaniambia mtu anafaa kuolewa na umri wa miaka mingapi ama kuoa akiwa na umri gani?
Let's start from the far end.
Ladies first.
Ladies first.
Huyu ndiye anaolewa.
Wewe unafikiria mtu ni vizuri aolewe akiwa na umri gani?
Kwa ladies, I don't think kama kuna age limit. So long as amepita 25 up, ako sawa kuoleka. Na so long as ndoa imekuja mbele yake.
Sasa unamaanisha ya kwamba as far as umesema as far as ako 25, inamaanisha mtu wa 18 hawezi olewa msichana ama msichana wa 20 hawezi olewa?
Kwenda juu. Anaweza, lakini 25 at least ako mature enough.
So in short kitu najaribu kumaanisha ni kwamba mtu anafaa kuolewa from 25.
Yeah.
So hii maturity, unajua wanawake wa sometimes wanasemanga, napenda tuulize mpaka wale watu wanaotutazama, unajua wanaweza kosa kujua maturity ni gani. Hii maturity ni kusema nini?
Ni kusema yani umekomaa kukaa kwa ndoa, yani kujukumika kwa vitu mingi kuhusu ndoa.
Ni nini inaonyesha mtu amekomaa?
Vile anajihandle, vile anaongea itaonyesha huyu mtu kama ako mature.
Na nauliza Makori, mtu vile anaongea, vile amesema, mtu akiwa anaongea anaonekana amekuwa machua. Kwa hivyo kuongea, kuna mtu anaweza kuwa machua bila hiyo miaka 25 chini yake. Tuseme ako chini ya miaka 25 lakini ako machua.
Eh, possible.
Kwa hivyo hakuna limit ya mtu kuolewa miaka.
Yes, according na life. Life teaches people on how to be, on how to handle things. Kuna mtu anaweza kuwa amezaliwa in a humble background. Life imemfundisha akifika 16, 17, 20 amekomaa. Na kuna mtu unaweza mpata ako 50 bado ako na childish. So hiyo mambo ya ukomavu hiyo ama nini na nini kuangalia, mimi mambo ya kuoa haina limit kwangu mimi.
So ni kumaanisha akifikisha 18 anaolewa. Mwandabu unasemaje?
Hebu rejea hilo swali tena ndio nikumbane nalo.
Ndio nasema huyu amesema kwamba mtu anafaa kukomaa. Kwa hivyo ukiwa 25 years ndio unaweza oa ama unaweza olewa, si ni hivyo? Je, wewe unasema namna gani kuhusu your age limit? Mtu akikomaa akifika 25 years ndio anafaa kuolewa ama kuoa, ama mtu anaweza olewa akiwa na 20, akiwa na 18 years, akiwa na 19 anaweza kuolewa? Kwa maana ukomavu, kuna watu wamekomaa mapema. Kuna mtu ako na 18 na akiongea anakaa kama ni mtu wa 30 years. Je, anaweza olewa?
Mimi okay, mimi kulingana na mimi kwanza, marriage haina formula. Hakuna formula ya marriage ati mtu akifikisha 50 na anafaa kuolewa ama akifikisha 35 na anafaa kuolewa ama 25 lawyer amesema. Kuna watu wameolewa wakiwa na 18 years.